Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba wake wote na kila mwenye kufuata mfumo aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho. Nimepewa fursa ya kumzungumzia mwalimu wangu, shekhe wangu, kipenzi cha wote katika mkoa wetu wa Singida, Mwalimu Juma Hassan Mpondo. Mwalimu Juma Hassan Mpondo kwangu mimi alikuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu nasema alikuwa mtu wa ajabu kwa maana nzuri. Alikuwa anabeba nafasi nyingi kwa wakati mmoja. Mwalimu Juma alikuwa anabeba nafasi ya kaka, alikuwa anabeba nafasi ya mwelekezi, yani mlezi, alikuwa anabeba nafasi ya mwalimu, lakini pia alikuwa anabeba nafasi ya mzazi na shekhe. Na nafasi hizi zilikuwa zinajitokeza kwa lugha nyingine tunasema automatically, kwa mujibu wa mazingira ambayo tunakuwa nayo kwa wakati huo. Kwa maana kwamba tukiwa nyumbani anakuwa na mazingira mengine, tukiwa barabarani anakuwa na mazingira mengine, tukiwa shuleni anakuwa na mazingira mengine, lakini pia hata tukiwa katika baadhi ya mikusanyiko iwe ya kidini au ya kawaida, mwalimu alikuwa anajitokeza kwa sura nyingine katika hizo ambazo nimezitaja. Sasa nimwelezee zaidi katika sura ya ualimu, kwa sababu wengi wangependa kujua tumeathirika vipi na jinsi alivyokuwa mwalimu wetu. Mwalimu Juma alikuwa na sifa nyingi sana za kufikisha ujumbe kwa wanafunzi wake, lakini pia kulikuwa na kitu kama muujiza, yani ule ujumbe unafika kwa wepesi na tunajishtukia tu kwamba tayari tunaelewa. Na hii ina maana kwamba alikuwa na utaalamu wa kisaikolojia wa kuwasoma wanafunzi na kujua namna gani anaweza kuwasaidia. Lakini pia mwalimu alikuwa na sifa nyingi katika ule mfumo wake wa kufundisha. Na kwa bahati nzuri sisi tulikuwa ni wanafunzi wa kwanza kabisa wa Mwalimu Juma katika shule yetu au katika madrasa yetu ya At-Tawfiq, tukitokea katika Madrasatul Qadiria ambayo madrasa hiyo ilisita kufundisha mwaka wa 1981 baada ya kufariki shekhe wetu Sheikh Khalid bin Saud, na Mwalimu Juma wakati huo akiwa ni miongoni mwa kaka zetu walikuwa wanatufundisha pale, yeye pamoja na Mwalimu Khamis walituchukua na wakatufungulia madrasa nyingine ambayo tuliita sasa Madrasa At-Tawfiq. Kwa hivyo safari yetu ya kuwa na mwalimu kwa muda mrefu kabisa ilianzia katika Madrasat At-Tawfiq baada ya Madrasatul Qadiria ambayo kwa bahati mbaya ilisita kufundisha au kutoa elimu baada ya shekhe wetu kufariki. Kwa hivyo mengi ambayo Mwalimu Juma ametufundisha sasa tunayatumia katika maisha yetu. Na miongoni mwa tuliyoyasoma na kuyaelewa vizuri ni tabia njema na kuwa wapole, kuwa wasikivu, kuwajali watu, kuendelea kusoma na kufanya bidii katika kusoma, lakini pia kuheshimu elimu, kuheshimu mashehe. Yaani hakuna tabia nzuri ambazo unaweza kusema kwamba tunazijua isipokuwa mwalimu alizigusia na akatufundisha. Na kwa bahati nzuri tunashukuru kwamba tunaendelea kutekeleza yale ambayo mwalimu ametuachia. Mwenyezi Mungu amrehemu na amweke mahala pema. Katika mambo ambayo mwalimu aliyafanya ambayo tunaendelea kuyakumbuka, mwalimu alikuwa na sifa ya kipekee katika sauti, alikuwa na sauti nzuri sana. Kwa hivyo alituachia baadhi ya aya za Qur'ani ambazo alitufundisha kwa sauti yake mwenyewe. Nakumbuka ile surati Al-Mursalat, tulikuwa tunaipiga surati Al-Mursalat kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sauti yake mwenyewe tartilan. Kwa hivyo ilikuwa ni tartilan wa tajwidan. Na pia tulikuwa na sura zingine, lakini hii hasa ilikuwa ni sura maalum ambayo mwalimu aliamua mwenyewe kwamba Atufundishe sauti yake mwenyewe, na tukawa tumehifadhi hivyo na tukawa tumesoma hivyo. Lakini pia mwalimu alikuwa anatufundisha pia kaswida nyingi sana ametuachia, na baadhi ya aya za Qur'ani ambazo alituachia, kwa mfano kama Wanajm idha hawa. Hii tulikuwa tunasoma kwa pamoja, tunasoma kwa pamoja kama wanafunzi wake, na tulikuwa tunasoma kwa sauti moja kwa mpangilio mzuri, na hatukupata tabu baada ya kutufundisha hii, hatukupata tabu katika hafla zozote zile za kidini au minasaba yote ya kidini. Ilikuwa ni rahisi kwetu kusoma Qur'an kwa sababu kwanza tuliondoshwa woga kwa kuwa tulikuwa tunasoma kwa pamoja, kwa hivyo hatukuwa na shida ya kuisoma hiyo. Mwalimu katika moja ya sifa zake, akiwa kama mwalimu wetu akitufundisha katika madrasa Tawfiq, sikumbuki kwamba aliwahi kutuchapa hata siku moja. Hili jambo ni la msingi sana, lakini maneno yake yalikuwa yanatuingia makali, akikasirika maneno makali yanakuwa ni zaidi ya fimbo, tunanyooka kwa maneno yake. Na hii ni moja kati ya sifa ya mwalimu, alikuwa anatunyoosha kwa maneno na tulikuwa tunanyooka kwa maneno na tunafuata misingi ya dini kwa maneno. Nakumbuka pia katika mambo ambayo mwalimu ametuachia ni mashekhe ambao walikuwa wanakuja nyumbani. Mwalimu alikuwa na sifa ya kutuita sisi wanafunzi wake wa karibu. Nasema wa karibu kwa sababu nahisi kwamba alitupendelea. Kwa hivyo alikuwa na sifa, alikuwa anatuita sisi maalum, tunakuja pale mashekhe wanapokuja nyumbani. Nakumbuka walipokuja mashekhe kama vile Sheikh Kione kutoka Dar es Salaam, Sheikh bin Sheikh kutoka Dodoma, Sheikh Al-Hadi kutoka Dar es Salaam, Sheikh Nuruddin kutoka Dar es Salaam na mashekhe wengine wengi, wakiwa mashekhe wa tajwidi, mashekhe wa elimu mbalimbali za fiqh, elimu zote za kidini. Kwa kweli mwalimu alitupendelea, tulikuwa tunakaa nao hapa kama wageni wetu kwa muda ambao walikuwa wameupata mpaka wanaondoka, tuko nao na tunajifunza mambo mengi. Kwa hivyo mwalimu alitupendelea kwa njia hiyo, akitufundisha yeye, lakini pia akituletea watu wa kutufundisha mambo ambayo huenda yalikuwa hayapatikani kwa urahisi katika jiji letu la Singida. Kwa hivyo Mwalimu Juma ana mengi ya kuelezwa, lakini kwa haya machache, Saif Suleiman Kibwana ambaye ni mwanafunzi wa marehemu Sheikh Juma Hassan Mpondo, lakini pia ni mwalimu katika chuo kikuu cha Azhar Cairo nchini Misri, na pia ni mwalimu katika chuo kikuu cha Ain Shams nchini Misri, na pia ni mwandishi wa habari. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.